Mmeondoshwa na Mashujaa GB 64. Nataka kujua uko katika hali gani kama shabiki wa Simba kwa kipindi hiki?
Hali ni ile ile, hali ni ngumu. Hali ni ngumu kutokana na situation inavyoendelea. Umeelewa bwana? Maana tuliamini watu wengi tukiongea wanasema klabu bingwa tulicheza na National. National team namba 1, National mkubwa. Kwa hiyo tusiwalaumu viongozi, tusilaumu timu. Tusilaumu benchi la ufundi. Haya mashujaa nao. Umeelewa? Mashujaa nao ni nani? Mkubwa naye.
Ukilinganisha na Simba.
Umeona? Ukimlinganisha na Simba. Kwa hiyo hali ndio ile ile tu. Yaani ile ndio ile ile wana Simba, sikukuu kwetu leo ni ngumu. Alafu Mungu alivyokuwa wa ajabu sisi. Na sikukuu kaiweka tayari, pilau hailiki, biliani haziliki, nyama haziliki. Yaani mimi nimwawekea wanangu sikukuu, afu mimi mwenyewe nimetoka angalau nijifariji. Kila ukikaa sehemu moja yani unakuwa mtu wa mawazo tu. Pilau haliliki.
Hali ni ngumu.
Hali ni ngumu.
Bwana, mmepoteza mbele ya Mashujaa, mmeondoshwa kwenye Champions League, mmeondoshwa kwenye CRDB Confederation Cup. Mategemeo yenu sasa ni ligi kuu. Unaiona Simba kwa Simba hii iliondoshwa katika michuano hii miwili, makombe haya mawili, ikitoa ubingwa wa ligi kuu?
Yaani mimi mpaka sasa hivi nashindwa kujielewa. Unajua mimi nakwenda sana na statistics na the way timu inavyokuwa. Simba ukishaiona imeharibu tu. Sawa? Ukishaiona imeharibu kwenye klabu bingwa. Yaani duru la pili Simba mara ya kwanza. Sawa, uongozi ule uliopita. Simba duru la pili ndo tunakuaga wabaya vibaya. Umeelewa? Lakini kipindi hichi nashangaa Simba duru la pili ndio timu inafanya nini?
Inashuka.
Yaani kila muda unapozidi kwenda kuelekea mwishoni mwa ligi, Simba ndo inazidi kupotea. Sasa sijaelewa tatizo ni nini. Hata msimu wa mwaka jana umeiona tumetoka kutolewa na Wydad tu. Timu ikawa tayari ishafanya nini? Isha fall up, inashuka. Na hii tumetolewa na National, timu inazidi kufanya nini?
Inashuka.
Kushuka. Na tatizo isoli kwa background ya Simba. Yaani ukiangalia past ya Simba, present ya sasa, future inayokuja inaonekana kabisa kama hatujachachamaa, hawa jamaa watuachie timu yetu, hali itaendelea kuwa ngumu.
Wakina nani wawachie
Umeelewa? Viongozi waliokuwepo madarakani. Kwa sababu timu wanazidi kuishusha. Umeelewa? Yaani status ya Simba inazidi kushuka. Kwenye FL, umeelewa? Kwenye Azam Federation, misimu yao miwili yote tunaishia nusu finali. Sasa hivi wamezidi, sasa hivi tumeishia robo. Hebu angalia. Na vazalia nusu finali zile mbili tulitolewa na Yanga nusu finali ya kwanza goli la Faisal. Mwaka jana tukatolewa na Azam. Wakubwa wenzetu sasa hivi Mashujaa. Hebu angalia Mashujaa ndo wanakuja wanaitwa Simba.
na wakiwa
Tena Mashujaa wenyewe wakiwa pungufu. Umeelewa? Yaani Simba unayojua mimi ukishapunguza mtu mmoja tu. Mtibwa alipungua mtu mmoja akapigwa chuma tano. Umeelewa? Yaani ukipungua mtu mmoja tu Simba inauaga inakuja juu. Lakini sasa hivi Simba yani wale kupunguza mtu mmoja utafikiri wao sasa ndo wako 11, sisi ndo tuko 9. Yaani Simba inazidi kufanya nini? Kushuka. Morali ya wachezaji haieleweki, morali iko chini, viongozi jukwani kule hawaonekani. Tunamwona Ahmed Ally tu, Ahmed Ally yeye ndo mwenyekiti, yeye ndo mwenyekiti wa bodi, yeye ndo CEO, yeye ndo kila kitu. Umeelewa? Yaani msemaji mwajiliwa ndo amekuwa kama ndo mwanachama wa Simba. Maana Ahmed Ally yeye ni mwajiliwa. Lakini yeye ndo ameonekana kama mwenye timu. Timu yote ameachiwa nani? Ameachiwa Ahmed Ally. Jana nikiangalia jukwani pale, no Mangungu, no Try Again, no wote. No Kajula. Wote hawapo, wamemwachia Ahmed Ally peke yake ndo anasafiri na timu, yeye ndo anazunguka na timu, yeye ndo kila kitu. Sasa morali ya timu inatokea wapi? Hebu angalia wenzetu upande wa pili. Kila timu inapokwenda na wao wapo. Rais wa timu yupo, makamu rais yupo, CEO yupo, viongozi wote wapo. Leo Simba hata wazee hatuwaoni. Maanake timu ikifanya vibaya kama da Young Africans, timu ikifanya vibaya utakuta wale wazee wanajitokeza kama wameonewa na marefali. Wazee utawasikia, tunakwenda kwa mama, amujui kama hii timu ndio ilosaidia kutafuta uhuru, tutakuja kuwa refa mmoja. Wazee wanatoka wanaongea chochote, lakini Simba sasa hivi wazee hawaonekani, sijui wamewekwa wapi. Umeelewa? Vijana ndio tunaongea, lakini wazee wenyewe wenye timu yao sijui ndio wamefanywa nini, sijui wametishwa kitu gani, haieleweki. Hawajitokezi kuongea, hakuna chochote kinachoendelea. Yaani hiyo ndo Simba hiyo. Simba sasa hivi imegeuka ya Ahmed Ally.
bwana.
Ahmed Ally yeye ndo mwenye Simba yake sasa hivi.
Umeelewa? Na kuna wakulia wengine, yani Simba haieleweki. Ndio wenye timu sasa hivi wanazunguka na timu. Yaani timu utafikia haina mwenyewe. Yaani Simba ni sawa sawa na kuku wa kienyeji, asubuhi anafunguliwa, anaenda kujitafutia, jioni anarudi mwenyewe. Ndio Simba ilivyo sasa hivi, haina watu.
Kile ambacho kimetokea jana katika dimba la Lake Tanganyika, uwanja hatujazoea kuona vile Simba kitua timu pale. Hii inaashiria kitu gani kwa viongozi wa Simba?
Baba, most of the things which attract the people is a good result. Yaani hicho ndio kinacho duniani kote. Yaani kitu kinachopelekea kuwavuta mashabiki, kupata aidha mashabiki wapya, hawa waliokuwepo kuwalinda, umeelewa bwana? Newcomers wale wanapatikana kutokana na matokeo mazuri ya timu. Kama matokeo hayaeleweki, sasa hapa viongozi ndio wanatakiwa wajifunze. Uwanja jana wameuona. Hivi upeleke Kigoma timu. Timu ile mara ya mwisho kwenda Kigoma ni tumeenda miezi miwili mitatu nyuma iliyopita. Tumeiona mechi ile na Mashujaa pale pale tumecheza. Uwanja umetapika mpaka saa 5. Tiketi zimekwisha, uwanja umejaa, watu wamekosa tiketi, watu wamekaa nje. Leo mechi ya robo finali Simba tena na Mashujaa. Watu hamna uwanjani. Hapa ndo viongozi wanatakiwa wapate nini? Good lesson. Umeelewa? Jamani, imeshindikana kuiendesha timu, achieni timu. Yaani mambo mawili. Jitathmini. Ukishindwa kujitathmini achia. Umeelewa? Unaachia. Kwani wewe utakaa milele? Wewe umegeuka nani? Na wakati kila kitu Mungu ameshakwambia, kila nafsi zakatul maut. Kila nafsi itauonja umauti, wewe utakufa, Simba itaendeshwa na nani? Sasa unang'ang'ania, who are you by the way? Wewe ni jiwe kwamba utakufa, wewe umeumbwa na moto kwamba wewe haufi, wewe umeumbwa na udongo. Yaani unatakiwa urudi udongoni. Hakuna mwanadamu atakayeishi milele. Sasa wewe kwa nini uing'ang'anie Simba? Timu unaiona kabisa there is no any direction which can show, sawa? In which time timu inaweza ikafanya vizuri. Haionekani hata dalili. Sasa unang'ang'ania ili iweje? Simba amepita Bamchawi. Mzee Amil Bamchawi, Amiri Ali Bamchawi. Simba imepita Juma Salum. Wote wametangulia mbele zake. Simba amepita Azali. Simba amepita kina Kaduguda, Simba amepita Adelage, wote wapo. Wamepita kina Mkwabi. Tena Mkwabi wameonyesha mfano mzuri tu. Alivyoona sendani na kasi ya Simba, Mkwabi akasema hata ngoja niendelee na biashara zangu. Kama uko busy na mambo yako, mpira wa sasa hivi Simba na Yanga tumeingia kwenye ushindani tofauti. Unajua ushindani wanaojua wao ni ule ushindani wa nyuma. Yanga sasa hivi iko vizuri, wao wamezoea Simba ikiwa vizuri, Yanga iko ovyo. Umeelewa? Yanga ikiwa vizuri, Simba iko ovyo, hakuna kitu kama hicho. Sasa hivi Simba inatakiwa ikiwa vizuri, Yanga nayo iko vizuri. That's why tumepeleka timu mbili. Ndio maana leo unaona Zamalek, National Al Ahly, Pyramid, wote wako vizuri, na ndio maana unaona wanapeleka timu ngapi? Timu mbili klabu bingwa, timu mbili shirikisho. Ukienda South Africa kuna kina Amazulu, kina Orlando Pirates, Kaizer Chiefs kacheza finali. Timu zote ziko vizuri. Ukienda Morocco, unamkuta pale FAR Rabat sasa hivi kaja juu, Wydad, Raja Casablanca, timu ziko vizuri, Berkane. Lakini sisi sasa hivi tuko nako kwenye ushindani huo huo waliokuwa nao wenzetu kule. Umeelewa? Ile habari ya kuzoea kwamba Simba inafanya vizuri miaka minne yote, Yanga iko chini huko. Hiyo imepitwa na wakati. Sasa hivi Yanga pale kuna mwamba anaitwa engineer.
Unamkubali?
Umeelewa? Kwa nini usimkubali? Kwa nini usimkubali sasa? Kama anaonyesha kile kitu kinachotakiwa, kwa nini usimkubali? Kwa sababu anajifunza kutokana na makosa. Engineer mimi usajili wake naojua ameanzia kwa kina Sarpong hapo. Umeelewa? Mpaka watu walienda kumbeba na nini? Na kichanja kile.
Nakumbuka ndio.
Umeelewa? Alileta kina Sarpong, akaleta kina Sibomana, akaleta kina Karinhos, kaleta wachezaji kibao. Lakini mwisho wa siku akaja wakafeli. Kuanzia pale muangalie engineer. Kila anavyoshuka engineer anafanya nini? Anajirekebisha. Ametoka kwa kina Sarpong alivyofeli, wakaja kina nani? Wamekuja kina nani? Kina Karinyo ndo na kina Kisinda, kina Mkoko. Wakaja kina Juma Shabani, wakaja kina nani? Kina Mayele, kina Jesse Morocco. Si ndio hapo wakaja wakachukua ubingwa. Umeelewa? Anatoka hapo anaingia kwa kina Aziz Ki, kwa kina Pacome, umeelewa bwana, kwa kina Yao Kouassi. Anachukua tena ubingwa mara nini? Mara ya pili. Hii sasa hivi anaitafuta ngapi ya tatu?
Ubingwa wa pili amekuja amemuongeza Aziz Ki, amechukua ubingwa wa pili. Huu sasa hivi ni watatu. Umeelewa? Ambapo tayari wanaongoza ligi watatuacha pointi ngapi? Pointi 4. Umeelewa? Kwa hiyo kila muda unavyozidi kwenda, umeelewa? Tunamuona engineer.